Sana kunipa nafasi hata mimi niongee. Naelewa ya kwamba sisi kama Wakenya tumepoteza kiongozi wetu mwenye alikuwa anatuongoza. Na kuna mengi inaongelewa. Na hii maneno inaongelewa, mi naelewa ya kwamba Raila Amolo ametuacha na ameshatuacha tukiwa mahali. Na ile kitu watu wanasema kwamba serikali ya William Samoei Ruto inaweza enda nyumbani, mi naweza waambia kwa saa hii hiyo haiwezekani. Tukiangalia wale watoto wanatuambia mtu kama Babu Owino na Sifuna, hao walianza mapema kama Raila bado hako, na hata chama ya ODM inawajua, sio ya haiwajui. Kitu ya pili, muelewe ya kwamba nafasi ya kuongoza ODM kupewa Oburu Odinga walimpea na sababu. Sababu hawa vijana walikuwa na njama bila Raila ameondoka kumaliza chama ya ODM. Na nataka niambie wale wanasema hapa ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ameisha. Nataka niwaambie hivi. Mtaelewa ya kwamba jina ya William Samoei kuitwa doctor, wataelewa hiyo doctor inatoka wapi. Sababu gani niseme hivyo? Tukirudi pande ya siasa, William Samoei Ruto amelelewa under Raila Amolo Odinga. Na William Ruto ako smart kwa darasa ya politics. Na saa hizi William Ruto anapanga politics. Hii story mnatuambia hii ni yenu tu hapa. Lakini tukifika next election najua mtakuja kuaibika wenyewe. Na nataka niongee na vijana wenye wanajiona kwamba wanaweza chukua nafasi sababu Musa ameondoka. Kijana mwenye anaitwa Sifuna. Sifuna akae fikiria sana. Na najua kwamba kuna kitu amestick yenye Raila alikuwa anatumia misemo. Na hiyo misemo alikuwa anatumia, alikuwa anaongea mengi. Na hiyo mengi, kama yeye ni mwanasiasa, aende through yale Raila alikuwa anaongea, alafu aangalie Raila amekufa kama amewacha wapi. Mimi ile speech yenye iko nikifuatilia mambo ya ODM, ODM wameridhika kwamba Raila ameenda, but wanajua kwamba kuna mahali amewawacha. Na nataka niwaambie hao wenye wanasema kwamba si ni government.
Amewacha kwa serikali.
Nataka niwaelezee hivi. Nakumbuka kuna kitu William Samoei aliongea kwa mazishi ya mzee. Alisema kwamba hatawacha chama ya ODM iende ichezewe karata kwa politics, kwa upinzani. So mimi nataka niwaelezee hivi. Hiyo ODM muelewe kwamba up to now William Samoei alikuwa among wale walitengeneza hiyo ODM. Na kitu ya pili muelewe hivi. Najua ya kwamba hii vita ya politics vile inaenda, hata mimi nilihusika ndani ya roho yangu kupoteza mzee kwa hii wakati. Lakini kulingana vile nimeona mambo inaenda, sio vile wabunge wanakuja hapa wanaongea.
Nani, mheshimiwa, umefanya mzuri kuja maeneo ya bunge. Kuna swali ilikuwa inasumbua hapa watu. Waluhya wote walipeleka ng'ombe. Mbona jirani yako Oparanya hakupeleka ng'ombe huko?
Kitu ya kwanza nataka niwajibu nikisema hivi.
Tumia na hiyo mic ingine. Hiyo.
Nataka niwajibu nikisema hivi. In Luhyaland tumeomboleza baba sana, na baba aliomboleza kwa mazishi ya Wamalwa kijana. Kitu ya kwanza mkae chini muangalie vile hiyo mali ilikuwa inakuja. Kuna mali ilitoka Western mzima kwa jumla, kaunti zote zikihesabiwa ya kwamba kila kaunti imetoa ng'ombe, alafu Mheshimiwa Mudavadi akaongeza ng'ombe yake hapo. Hizo ndio ng'ombe zilikuja kwa niaba ya Western as whole. Tulishikana pamoja tukaonyesha kwamba sisi kiongozi mwenye tuko naye ni huyu alitajwa kwa hiyo group as whole Western. Mudavadi alitajwa kwa hiyo group, wale wasee walipeleka zile ng'ombe za Western as whole. So mtu kama Natembeya alienda tu kiurafiki.
Na Mudavadi na Barasa anatoka wapi? Na Mudavadi anatoka. Si ni Kakamega County. Barasa nilimuona na ngozi peke yake. Nikaona Natembeya peke yake. Barasa na Weta na Mudavadi wako kaunti moja, hapo mwingine ako kaunti ya Busia, Ojaamong pia na yake.
Mimi nataka nimaanishe hivi. Kitu ya kwanza uelewe, kuomboleza ni vile mtu amejisikia kuomboleza.
Sio pamoja.
Hiyo isikutishe.
Okay.
Mwenye ameenda akivaa ngozi ni ameona afanyie mzee hivyo. Lakini kitu ya maana, uwakilishi wa Western ulikuja kwa sauti gani? Na sisi tunajua kiongozi ya Western ni Musalia Mudavadi.
Sasa Barasa alikuwa confused.
Barasa alienda kivyake.
Oh.
Yeah. Nani?
Otuoma. Yaani unaongea mpaka unasikia joto.
Sawa. According to culture, who is Raila? Raila alikuwa hero. Na Raila hata mimi ningepata nafasi ningeenda kumuomboleza kivyangu. Sasa in Western kila mtu alikuwa anaenda kivyake as the way anajua Raila, anamuelewa na anataka mpe heshima zake za mwisho.
Na unaona ODM Western ikipeleka wabunge vile ilikuwa inapeleka.
Kitu ya kwanza, ODM haijakufa Western. Nataka niueleze hivi.
Haitakufa.
Mimi naelewa ya kwamba in Kenya sahizi chama yenye imesimama imara ni ODM. Na yule mfuasi wa Raila sugu, mfuasi wa Raila sugu mwenye alikuwa anapenda Raila, hakuna siku ataenda kushikana na hiyo miungano ingine yenye inafomiwa hiyo ya ukabila hiyo.
Kama nani? Kama nani?
Kitu ya kwanza,
Kama nani? Western kama nani?
in Western mtu kama anatembea chatosha mboka.
Mfuasi wa Raila tujasema anatembea. Mfuasi wa Raila Western ni gani?
Mfuasi wa Raila ukiangalia in Western as whole, tukiongea saa hizi, wabunge ni wangapi kutoka Western yenye Raila alikuwa nao?
Ni nani? Umesema mfuasi suku.
Ni wangapi? So which means Raila ameenda, lakini spirit yake bado itafanya kazi. Na nataka niwaelezee hivi. Raila alijua anaenda. Na nataka niongee kwa wafuasi wa Raila wenye wanapenda Raila Kenya mzima. Kama unapenda Raila Kenya mzima, tutajua this round. Kama ulikuwa unatanganya, this round tutajua. Kitu ya kwanza, Raila achawacha watu wake kama mayatima. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Kitu ya kwanza, hii umoja tunatafuta na chini ya William Samoei Ruto, tumeitafuta through Raila Amolo Odinga. Raila amezuia umwagikaji wa damu Kenya hii. Nataka niwaambie hivi, ni nani mwenye anaweza fanyiwa makosa na aone injini ya muhimu kuliko yeye, anafika chini anarudi? Raila amesaidia Kibaki kumaliza uongozi wake. Raila amesaidia Uhuru kuongeza uongozi wake. Which means Raila alikuwa famous. Without Raila hawangemaliza. Na wale wale ndio walikuwa wanajisanya, sasa wanataka kwamba Ruto adhulumiwe aende nyumbani. Na Raila akaangalia akaona hapana, Kenya inaenda mahali pabaya. So kwa saa hizi ile freedom tuko nayo, tunastahili sisi kama Wakenya to respect marehemu Raila Amolo Odinga. Na kwa siasa yenye inakuja mambo mengi itaongelewa, but nataka niwaambie hivi Wakenya, William Samoei Ruto alikuwa na future nchi. Sababu nisema alikuwa na future nchi, zile challenges zenye Mheshimiwa Ruto amepitia ni ngumu sana. Na huyu William Ruto mnasema kwamba Raila ameenda amemwacha, but Mungu mwenye alimweka pale hatampitisha kwa hii mawimbi yote.
Na uko na unafahamu ya kwamba maybe next week Oparanya hatakuwa CS kwa hii serikali ya blood based. Itachukua mwelekeo gani Western? Oparanya akitoka kwa CS, baada atabaki kwa ODM ama atalali kwa Natembeya?
Unajua
Wacha tu assume maybe ametoka.
ukisema yani ukitamka Natembeya mpaka nashindwa na wewe sana. Sijui kama uko confused. Ukiangalia Natembeya mzuri. Kwanza Natembeya, kitu ya kwanza akisema kwamba nataka kuleta Waluhya pamoja, kuna kitu yenye inaitwanga kwamba umoja wa Waluhya angetangulia kwa wale viongozi. Na sisi kama Western we have kingpin.
Okay, haujajibu swali. Nimekuuliza mzuri. For example, Oparanya atoke kwa CS. Anaweza baki kwa ODM ama anaweza toka?
Sasa hapo naweza kujibu hivi. As Oparanya himself, yeye atachukua mwelekeo yake ya kwenda kwa nyasi ama akae pande hii. Kitu ya kwanza nataka nikwambie kama hujui, na sio kwa ubaya. I know Mheshimiwa Oparanya, without Raila, sasa hiyo Oparanya angekuwa mahali pabaya.
Yes.
Kitu ya kwanza uelewe hivyo. So Oparanya hata kama ata hiyo nafasi itabidi wafanye reshuffle na itoke kwake, ni two way. Yeye a decide as himself na aangalie kutakuwa namna gani. Na sisi
Mimi naona anaweza kaa tu kwa ODM, si ndio?
unajua kitu ya kwanza uelewe, sawa.
Juu ODM iko na umaarufu Western, anaweza kaa tu hapo.
Kitu ya kwanza uelewe, ODM inasumbua kwa saa hii sababu gani?
Yes.
Wale watu walikuwa almost kwa Raila hivi, Raila aliwapeana kwa serikali.
Yeah. Na wenye walibaki kwa mgongo alienda nao ama bado wako pale pale?
That's why
Kuna wale walikuwa kwa serikali na kuna wale alikuwa amebeba kwa mgongo, amehangi kwa koti. Bado wako kwa koti ama wako wapi?
hii koti yenye wale walikuwa wamehang kwa koti, mimi nataka kuwashauri kwa saa hii tukielekea next election, the man is William Samoei Ruto.
Wako wapi?
William Samoei Ruto amekuwa na mzee na kuna secret yenye wako nayo. So mimi nawaomba tu msikuwe mayatima. Mzee alikuwa amefanya nini? Amewacha mwelekeo.
Wajackoyah, unasikia hiyo maneno? Sasa na advice kwa wale wamehangi kwa koti.
So mimi nasema hivi. For example, tuko hapa na vijana wawili wenye nasikia watu wakisifu hapa. Hao vijana mimi niliwaona kwa umbali kulingana na miaka yangu. Hao vijana walipoteza network. Na network yenye walipoteza 2027 wasipokaa keen. Hata ukiangalia mambo ya ODM vile inaenda. ODM hawakuwa wajinga kuweka Oburu Odinga pale. Waliangalia watoto wanataka kuvunja chama. Na
Sasa kwa njia nyingine unamaanisha 2027 watu wenye wanaweza poteza kwa ODM ni Babu Owino na Sifuna. Ama kuna mwingine pia anaweza poteza?
mimi namaanisha hivi. Saa hizi umesema kwamba walikuwa wamehanga kwa koti ya mzee.
Kuna wenye wanaweza poteza. Juu wewe umehesabu tu Sifuna.
Kupoteza somea siasa. Sawa, ulikuwa umetegemea koti ya mzee hivi. Na Mungu amechukua mzee. So, angalia second option.
Yes.
Na second option, huyo mzee amewapea direction. Tumia akili zenu kuangalia mzee amewacha akiwaelekeza wapi.
Aya mzee, wacha nikuulize swali rahisi. Mama yako ameoleka na wewe kwa boma nyingine, akuja akufe, utakaa hapo kuita huyo baba baba ama utajipanga? Mimi naweza unga Babu Owino na Sifuna mkono, wameshaona mbele, wameanza safari.
Umeuliza swali mzuri sana.
Yes. Wewe mama yako ameoleka kwangu na wewe, huyo mwanamke nimezika, bado utakaa kwa hiyo boma ama utaanza mbio?
Unajua mimi sawa sawa, nikujibu. Nimesikia, nipe time. Nipe time nikujibu. Unajua kitu ya kwanza, kama ulipenda mama yangu, si ungoje kwanza, mimi ndio naongea.
Utakaa kwa huyo.
Kama ulipenda mama yangu, mama yangu akakwambia kwamba niko na mtoto na siwezi muacha, ukasema karibu na mtoto. So ile mapenzi ulionyesha ukanichukua mimi, hapo ndio natambua. For example, kipolitics, tukirudi kisiasa sasa, kipolitics, wale wanajua siasa ni nini. Mzee amepeana watu wake mahali, na hapo mahali hata president aliongea mzuri ya kwamba atalinda chama. So mi nawaomba tu, sio kupenda kwetu. Hata president aliumia sana kifo ya mzee, sababu
Gachagua alisema the only final ni baba. Si Gachagua alisema hivi?
unajua in politics unaweza sema hivyo na siasa ichukue mwelekeo. Mimi nikisema hivi kulingana na politics, mimi ni siasa yenye najua kidogo. Outcome mazishi ya mzee niliona. Na ukiangalia kuna yale watu walienda kwa matanga wakitarajia. Sana sana wale walikuwa opposition walikuwa wanajua kwamba kuna breakthrough hii hapa mahali. Lakini as long as vitu zilikuwa zinaendelea, zilikuwa zinaonyesha kwamba hawa wana ODM wameapa ya kwamba watafanya kazi na yule mwenye baba amewawacha naye, which means wako tayari kufanya kazi na Rais William Samoei Ruto.
Sasa mimi kama huyu hajauliza swali, maoni yangu kama wabunge ODM walikuwa 100%, mwende kwa magoti muombe sana, wanaweza rudi 50%, lakini 100 kwa 100 hiyo itakuwa ndoto ya mchana.
Sasa
ODM, naongelelea kwa wale wabunge ODM, kama wabunge ni 100 kwa 100 next 2027 muombe sana ndio wakuje 50 kwa 100, lakini wanaweza kuja 20 kwa 100, sababu hiyo chama tulizika naye baba,
na hapo unajua kwamba politics of our country iko funny sana.
si ndio?
For example, baba ameenda, wewe ni mwana ODM.
Na unaona hii site nyingine haina mpangilio. Wewe utachukua step gani kutoka na ujui unaenda wapi?
Unajua kuna wale watu wenye baba alikuwa anasaidia tu, hawawezi kusimamia kama Babu Owino na Sifuna. Hao watu wako pale bado wako tu kwa hii board ya serikali. Sasa wanangojea either wapate ama wapoteze. Ndio maana nimekuambia 100 kwa 100 msahau 50 ama 40 ama 30.
Sasa ndio nasema hivi,
Chukua swali pale tafadhali. Watu ni wengi, chukua swali.
Ile swali nilikuwa nataka kuuliza mheshimiwa ni kwa unajua wakati Raila alijitoa Ford Kenya sikukuwa, lakini ningependa kama mzee alikuwa aseme zile statement watu walikuwa wanasema wakati Raila alijitoa Ford Kenya akaacha akina nani wakiwa wameshikana. Ni same same tu na scenario na yenye inafanyika sasa kwa akina Sifuna na Babu Owino. Watu wanaona wakijitoa wataisha.
ningependa kukujibu hivi, na umefanya mzuri kunikumbusha hiyo kitu. Nataka nikupee lessons ujifunze kitu pale. Wakati Mheshimiwa Raila, unajua uongozi, mkiwa opposition mnaweza tafuta uongozi, lakini mpaka mtumie secret ndio mfike mahali muangalie huko kunakaa namna gani, ndio mkitoka huko mkuje mform government. Nakumbuka marehemu Wamalwa kijana aliulizwa the same same question. Akaulizwa kwamba saa hizi mlikuwa opposition na Raila, na Raila ameenda kwa government, si opposition imefifia? Wamalwa alijibu, chukulia Raila kama msichana. Msichana akienda kuoleka mahali uanga na, kwa mwezi mmoja anajua siri za pale, na akitoka uanga anatoka na siri. Sasa Raila akitoka KANU tumechukua serikali na ile happen. Hiyo ndio speech Wamalwa alijibu wale walikuwa wanasema, na ilikuja ika happen.
Okay, sawa. Sasa malizia jambo moja kwa kamera. Sijui advice aje jamii ya Mulembe. Bado ifuate ODM ama atafute kingpin? Juu Raila alikuwa kingpin wa Nyanza na Western. Utawaambia aje? Wafuate ODM ama wafome chama yao watafute kingpin?
Mimi kitu ya kwanza nataka niambie watu wangu Western as a whole, naelewa ya kwamba kuna such times Musalia Mudavadi amejaribu sana kuonyesha kwamba tufuate hii barabara na hamukuwa mnaiona. Nakumbuka wakati alisema mambo ya earthquake, mlichukulia msaa. Saa hiyo hata wabunge wake walikuwa wamenyakuliwa paka na pesa. Wabunge walikuwa wa NC. After all, sungoje kwanza. After all, ile earthquake Musalia alitangaza ilikuja ikapasi. Akakuwa ya kwamba ni mtu mwenye ako na ufunuo fulani kwa politics. Na shauri watu wangu wa Western, saa hizi only Musalia Mudavadi ako na nafasi.
Alafu ukimalizia useme chama gani yenye Mudavadi ako nayo yenye walio watafata kwa serikali.
Mimi nasema hivi, naelewa saa hizi tuko na by election Western.
Anatupeleka wapi?
Si mungoja, mimi ndio naongea bwana. Mimi napeana ujumbe kwa watu wangu wa Mulembe. Wakifanya mesi yenye walifanya tena wakuje waone. Mkumbuke sana huyo Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi amepitia mengi. Na ile mengi amepitia sio mtu anajua politics ni nini. Politics hainanga wasama. So nataka niwaelezee hivi. For right now mlimpuuza last time. But kitu iko funny, tuko pamoja na yeye kwa government. Na ile kitu alikuwa anawaambia ndio ilikuja ikatendeka. Na the same same amekuja amewaelezea mambo ya 2027. Msijaribu kupoteza kura. Najua ya kwamba hii kingpin Mudavadi ndiye alitawaswa peupe Bukhungu Stadium ya watu wa Mulembe. Na watu wa Mulembe wanajua kwamba the only person mwenye alitawaswa na wazee kutoka jamii zote za Mulembe kwa jumla ni Musalia Mudavadi. Na saa hizi
Mheshimiwa, kuna kitu unapoteza ni point hapo.
Aliuza nyumba. Aliuza nyumba yenyewe.
Watu wa Nyanza walikuwa wanafuata Raila sababu ako na ODM.
Sasa tutaingia wapi? Tutaingia nyumba gani?
Nimekuuliza advice watu wa Western wafuate Musalia Mudavadi kwa chama gani?
Kwa nyumba gani?
chama ni UDA.
Gani?
UDM ya Western.
Musalia.
Ngoja kwanza. Saa hizi munisikiza mzuri.
Hata kwa meeting hawezi attend.
Mulisikia nani wakati alikuwa anachapwa vita nani?
Hata attend.
Huyu na Huyu waziri mwenye alikuwa kwa Uhuru huyu nani? Huyu Mkisii anaimba naye huyu sasa ati anaweza chukua president huyu. Matiang'i. Matiang'i alikuwa kwa interview. Matiang'i alikuwa kwa interview. Aliulizwa swali. Alisema, alijibu namna gani?
Nimekuuliza swali, watu wa Western watapata Mudavadi chama gani ndiye akuwe kingpin?
Mimi nimesema hivi, si nimewambia chama, na hiyo chama ndio tuko ndani.
Chama gani? UDA ni ya huko Rift Valley.
Kulingana na wewe, usifikiri ati Waluo wanafikiria kama wewe. Wewe ni individual. Swali unaniuliza individual.
Kingpin lazima akuwe na chama.
Kingpin na chama ya Waluo utaopeleka mahali, my friend. Tunataka national party. Eh? Sisi tunajua, na nataka niwaelezee hivi saa hizi. Na mjua kwamba UDA ndio chama ya Mulembe itakuwa nayo. Saa hizi iko hivi. Tunaenda by election ni Malava. Tunaenda by election Malava. Mtapingana na mimi hapa, lakini nawaambia UDA ndio inaenda kuchukua hiyo kitu. Malava. Believe me or not. Nataka niwahakikishie saa hizi kwa vyombo ya habari. Waluya saa hizi, Waluya tuko na Mudavadi hapa. Na thibitisho inakuja kwa by election. Mmeongea mengi hapa sana, lakini sisi tumefuatilia vile siasa inaenda. Hiyo ndio mwelekeo ya Waluya, watakuwa wanaonyesha kwamba mnasema hivi hivi, lakini sisi tuko kwa Mudavadi hapa.
Sasa unamaanisha kingpin wa Western William Ruto. Je, UDA ni William Ruto, si ndio?
Unajua William Ruto, sungoje kwanza.
UDA ni William Ruto.
Unajua kulingana vile unafikiria, ningekupea nafasi uende kwa siasa ujifunze siasa kwanza. Sababu maswali yenye unaniuliza.
Haya, malizia, malizia upewe Khalwale.
Mimi namaliza nikisema hivi. Watu wa Mulembe Nation, msijumbe yumbe. Sisi tumekuwa tunayumba yumba, tuliamini Raila kama mtoto yetu. Na Raila ndiye alikuwa pekee. Sasa saa hizi msianze kutangatanga. Ninaona tuchoko tumeanza kutokezea. Tule hatuwezi chochote. Lakini kwa saa hizi nataka niwaambie, sisi watu wa Mulembe tukue nyuma ya Musalia Mudavadi na tuunge William Samoei Ruto kura, tusijaribu kupoteza kura. Serikali yenye inakuja itafomiwa na William Samoei Ruto. Asanteni.
Haya, pea ule.